Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema kufanyika kwa tamasha la Kilimo Hai ni hatua mojawapo ya kuelekea kutimiza malengo ya Dira ya Maendeleo ya Zanzibar 2025 ambayo inalenga kuwa na maisha bora endelevu na yenye ustahimilivu kwa Wazanzibari wote. Ameyasema hayo kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi katika tamasha la Kilimo Hai la mwaka 2024 lililofanyika katika viwanja vya maonyesho ya kilimo Nane Nane Dole wilaya ya Magharibi A Unguja. Amesema kuwa kufanyika kwa tamasha hilo hapa nchini kunapelekea kuwa na utalii endelevu, kilimo cha asili, ustahamilivu wa hali ya hewa na kufikia malengo ya kitaifa na dhamira ya ulimwengu kwa maendeleo endelevu SDGs.
Tamasha hili ni fursa ya kuwakutanisha wadau wa kilimo hai kuanzia serikali, taasisi binafsi, wakulima na hata wanunuzi wa bidhaa za kilimo hai. Ni jambo la faraja kuona kuwa dhamira yetu ya kuifanya Zanzibar kuwa kitovu cha utalii endelevu na kilimo tayari inazaa matunda. Jitihada mbalimbali zinazofanywa nchini ili kukuza uchumi ambao sio tu unakuwa bali unalinda mazingira yetu kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kilimo hai kina nafasi muhimu katika kuhakikisha usalama wa chakula, kuimarisha afya na kulinda mazingira yetu. Kilimo hiki kinawezesha jamii yetu kwa kutupatia vyanzo vya maisha endelevu na kuimarisha ustahimilivu wa mifumo yetu ya kilimo dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Hii ndio sababu serikali ikaweka kipaumbele katika mipango inayounga mkono mbinu za kilimo hai, kuanzia kilimo hadi utengenezaji wa bidhaa za kilimo hai zinazoongeza thamani kwenye uchumi wetu. Nimefurahishwa kuona tamasha la kilimo hai Zanzibar mwaka 2024 limewaleta pamoja wadau muhimu kutoka sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, utalii na uchumi wa bluu. Ushirikiano huu unaonesha umuhimu wa kufanya kazi kwa pamoja ili kutumia kikamilifu rasilimali zetu za asili huku tukihakikisha maendeleo yetu yanajumuishwa na ni endelevu. Nimeelezwa kuwa tamasha hili litakuwa na shughuli nyingi ikiwemo kilimo hai, afya ya lishe na chakula, elimu ya fedha, mazingira, utalii na utamaduni ili kukidhi malengo na matarajio ya washiriki na wageni mbalimbali watakaohudhuria. Ni jambo la kutia moyo kuona kuwa hivi sasa mwamko wa kukuza na kuendeleza kilimo hai unazidi kuwa mkubwa. Kwa hakika hii ni dalili njema ya kuonesha mwelekeo mzuri wa huko tuendako. Hivyo tunapoendelea mbele, na wasihi wadau wote waliopo hapa leo, kuanzia wakulima na wamiliki wa biashara hadi watafiti na watunga sera, waendelee kuunga mkono mipango hii muhimu. Ni lazima tuhakikishe kwamba mbinu za kilimo hai zinakuwa msingi wa sekta ya kilimo na zitachangia katika kufikia dira yetu ya pamoja Zanzibar inayo.
Naye Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Kilimo inajipanga kufanya jitihada za hali ya juu kwa kuwashajihisha wakulima na wananchi kwa ujumla kufanya kilimo hai chenye kupunguza matumizi ya viuatilifu sumu, kulinda mazingira na kuimarisha afya ya mlaji.
Wizara ya Kilimo tutaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha matamasha yanaleta tija na mwisho wa siku uzalishaji wetu unaenda kuongezeka kama vile ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi imetuongoza na miongozo mengine yenu nyinyi viongozi wetu ambao mmekuwa mkitupatia siku hadi siku. Kwa hiyo Mheshimiwa, hili nataka niwahakikishie wananchi na wawekezaji mbalimbali wa sekta ya kilimo, basi waendelee kujisikia kwamba Zanzibar kupitia Wizara ya Kilimo Chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya 8, chini ya jemedari wetu Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na Daktari Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Zanzibar itaendelea kutoa ushirikiano kwa hatua zote kuona kwamba kila linalotakiwa lifanyike linaenda kufanyika.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Kilimo Hai Tanzania Dr. Mwatima Abdallah Juma amesema kilimo hai kinazidi kukua kwa kasi duniani, ambapo kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo wameweza kuandaa mkakati wa kilimo hai Afrika na kutoa nafasi za nchi mbalimbali kuja kujifunza Tanzania mbinu na mipango ya kuendeleza kilimo hai.
Changamoto ya kilimo hai bado ipo kwenye kuendeleza matumizi ya viuatilifu sumu kwenye kilimo. Tunaiomba serikali kuchukua hatua kusimamia kuondolewa viuatilifu sumu. Hatuzungumzii ondosha viuatilifu vyote vya kemikali, lakini kuna viuatilifu ambavyo wenyewe kitengo kinachosimamia viuatilifu Tanzania Bara TPHPA imesema hivi 44 vinatuua.
Mapema mkurugenzi kutoka taasisi ya Kilimo Hai Zanzibar Ikram Ramadhan Soraga amesema lengo la tamasha la Kilimo Hai ni kuweka msingi wa maendeleo endelevu pamoja na kukuza uelewa kwa jamii juu ya kukuza mbinu mpya za kilimo hai Zanzibar.
Kauli hii inatukumbusha kuwa ili kufikia maendeleo ya kweli ni lazima tutunze mazingira yetu na kuwawezesha watu wetu. Kwa kushirikiana kwa karibu na wadau wa ndani na nje, tunahakikisha kwamba Zanzibar inakuwa kiongozi katika harakati za ulimwengu za kukuza kilimo hai, utalii wa kijani na maisha endelevu. Pamoja na hayo, tamasha hili lina nafasi ya pekee ya kuunganisha wakulima na soko la ndani na la kimataifa. Wakulima wameonyesha ubunifu na kujitolea katika kuzalisha mazao yenye ubora wa juu. Kwa kupitia tamasha hili tunapanua masoko yao na kuongeza thamani kwa uchumi wa Zanzibar. Kwa pamoja tunaweza kuhakikisha kwamba kilimo hai si tu kinakuwa mbinu ya kimaendeleo, bali pia kinachangia katika usalama wa chakula, mlaji na uhifadhi wa mazingira.
Hanifa Abdi, ASAM Online TV.